E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii interview ambayo siku ya jana mwanadada Zuchu aliweza kuifanya pale kwenye harusi ya Juma Jux na Priscilla. Na Zuchu bwana aliulizwa kuhusiana na ndoa, akasema anachosubiria ni mtu sahihi na wakati sahihi ukifika ataolewa. Watu wakawa wanasema sasa mtu sahihi ni nani huyo? Kwa hiyo Diamond kumbe sio mtu sahihi kwa Zuchu, Zuchu anasubiria mtu sahihi mwingine. Lakini pia Diamond akaulizwa kuhusu kuoa, Diamond akacheka tu na kusema siku nyingine atazungumzia kuhusu ndoa, lakini sio jana.
Curious to know bwana, sasa Zuchu naye itakuwa lini?
I don't know. I don't know.
Zu, Dizu kweli?
Yeah. I don't see it. I don't see it. Yeah.
Diamond Platnumz, na wewe lini tutakusanyika kama hivi kufurahia siku yako kubwa?
Mwenyezi Mungu ndo ataamua muda sahihi na mtu sahihi pia.
So baada ya kuwa Zuchu bwana amefunguka hivyo, watu wamemuonea sana huruma na kusema kwamba Zuchu anatakiwa aachane na Diamond Platnumz kwa sababu hana nuru tena, hana matumaini tena. Yakaja akasema Cardi B kaweza kumove on from Offset na kupata bwana mtamu hatari. I wish this for Zuchu. Huyu akaja akasema huo utamu uliujuaje? Huyu akaja akasema hapo sasa, kwa sababu kwamba hata huyo Cardi B alisemaga hakuna mtu poa kama Offset, na alikuwaga anampatia kitandani kwamba na aliyekuwaga anampatia kitandani kama Offset. Kuna muda wanaume wala kwamba kuna muda wanaume wala weed akili yake akiona kwa mwanamke fulani afurahii maisha anakubwaga. Huyu akaja akasema pia kwamba hakaelewi, yani anasema kwamba haka kataingia tu kwenye mfumo suni katamwacha Diamond, kwa sababu kwamba kazi ya Ali ilikuwa ni ngumu sana jana. Timu Mama Dangote, timu ushindi, tujuane hapa. Huyu akaja akasema timu ushindi my force, sema timu wanga wachawi. Yakasa kwambia nimemuonea huruma sana mdogo wangu Zuchu aisee. Yakaja akasema muonee huruma mtu msikivu. Huyu Zuchu sio msikivu. Anasema she knows from day one kuwa huyo bwana ni mchafuzi tu, wadada wote wa maana wale kapita nao. Akasema yeye Mzanzibari akapendewa kifua na kiuno, akachamba kweli kweli na walimwengu kwamba akachambana kweli kweli na walimwengu kwa kivuruge kama Diamond. Anasema kwamba ona anavompa madongo jana hadharani na bado atamuomba msamaha huko kifua mbele. Anasema pia Zuchu hajitambui. Huyu akaja akasema pia kwamba oya, natamani sana nimtukane Mondi, wai anamtesa sana Zuchu. Anasema kwamba amependa pasipopendwa, maskini mama pole. Sasa hivi namuonea sana huruma Zuchu. Huyu akaja akasema yani Diamond anaboa sana, ila Zuchu ndo anaboa zaidi. Anasema kung'ang'ania hapo sijui ana shida gani, moyo wake sijui hauchoki, sijui akiwa analala usiku, sijui moyo wake haumuumi, sijui akiwa na huyo Diamond Platnumz hakumbuki matukio anayofanyiwa, sijui hajionei huruma akijiangalia kwenye kioo, yani sielewi. Yakaja akasema kwamba anajitesa sana mwenyewe binti. Ukiona upendwi, anasema sepa, acha kutia huruma. Yakaja akasema kwamba hajionei huruma kabisa huyo. Yakaja akasema tulia, mwacheni dawa imwingie, mtoto akililia wembe mpeni. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo ninyi mmeshindwa kabisa kuamua, kwamba mmeshindwa kabisa kuamua. Basi sawa, tumwachie Mola, kwamba tumwachie Mola, yeye ndo atakayejibu. Huyu akaja akasema usikubali kuwa kwenye mahusiano na bosi wako ise. Diamond Platnumz anamtesa sana Zuchu, alafu Zuchu akikasirika anaonekana kiburi. Da, anasema shida Zuchu sio wa tetea, ukimtetea baadaye anakuja na Diamond Platnumz wanacheza vijembe na wanacheza na vijembe juu. Anasema kwamba so tunaonekana sisi kama wachawi. Yeye akaja akasema jichanganya ise, juzi alisema hajafubaa, anampa hadi nini vile malizia. Yeye akaja akasema kama akili ishaanza kujua Diamond sio mtu sahihi, basi tupo vizuri. Anasema keep it up.
Yakaja akasema kashaamka fanya mchezo nini? Kukaa pale kwamba kukaa peke yako meza moja. Yakaja, so by the way hapa anaongelea kwamba Zuchu bwana kukaa peke yake meza moja jana. Hakukaa na Diamond Platnumz karibu, lazima akili mkae sawa. Huyu akaja akasema kwa kweli muda sahihi na mtu sahihi, Mungu ni mwema. Kwa sababu kwamba juzi sikasema sijui mikungu ya ndizi imefanya nini. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nilisema tu nampenda sana mimi niseme tu nampenda sana Zuchu wangu, na wakati sahihi ukifika tena wakati wa Mwenyezi Mungu basi atampata mwenza wake atakayempenda kama anavyopendwa Hamisa Mobetto inshallah. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Kwanza ana kipaji, pili ana pesa kazuri. Kwa hivyo hilo la mtu sahihi sana kwamba hilo la mtu sahihi sina wasiwasi nalo kabisa inshallah. Anasema heri kipenzi chetu Chuchu. Huyu akaja akasema mtu sahihi tena dada, angalia kina Nandy Paula, acha ujinga, Diamond Platnumz anakupotezea muda wewe, acha kusubiri mtu sahihi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Zuchu mimi nampenda sana, ila kwa Diamond Platnumz ananikera sababu ye mwenyewe anajisaririsha, akome tu kwa kweli. Anasema tena akome haswa, maana haelewi. Huyu akaja akasema Zuchu, we love you so much home girl. Allah atakupa mtu sahihi mpaka kwamba mpaka mwenyewe ushangae. Huyu akaja akasema pia kwamba we love you so much, kwa sababu kwamba amejibu vizuri kuhusu right person. Anasema kwamba at the right time. Anasema Zuhura wangu, kumbuka anasema kumbe Zuchu superstar ise. Anasema sherehe nzima ni yeye tu. Anasema kwamba mara kachelewa, mara vile, mara hivi, ili mradi vurugu vurugu. Yakaja akasema pia kwamba muda sahihi na mtu sahihi, akili zimeshaanza kurudi sasa, huyo tukimwahi anapona.